Na tuende kwa pamoja ili kura hii inakuja hii tusimame na Rais William Ruto. Hii serikali tuko ndani, wakina Wetangula, Mudavadi wako ndani. Tunataka tukae na hii serikali yetu. Haya, watoto hawa wamekuja na Didmus wameanza. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, lakini serikali hii ni yetu. Hakuna siku sisi tutakaa nje ya serikali ati kwa ajili ya kelele. Hapana, kelele unaweza piga, lakini sisi lazima tukae na hii serikali. Mambo ya siasa ya kaunti, wacha niwaambie na mnisikize vizuri, wazee na wamama. Sisi kama Bungoma hii, Kimilili imekuwa na gavana kwa miaka 10. Tunataka mabadiliko kwamba kiti ya gavana ni kiti kubwa inazunguka sub county zote. Si hatutaenda tu Kimilili Kimilili. Wamekula 10 years, saa hii tunaomba iende Kanduyi. Ikitoka Kanduyi labda ikuja hapa Tongaren ama iende Mount Elgon. Didmus yako na uwezo ya kusimama ndio, lakini hatutaweka kiti hicho mahali moja miaka 20. Ya pili, nataka nyinyi wazee na wamama muinterrogate wale wamesimama, ni nini ambayo huyo anaenda kufanya. Muulize kama Didmus, muulize wewe unaenda kutufanyia nini saa ile tunakupea kiti ya ugavana. Lazima uulize mtu, sio tutakuwa tunapeana tu kiti tu ati mimi Waluke nikisema nimesimama mnanipea nafasi. Hapana, Didmus akisimama anaenda kutufanyia nini? Because miaka 20 hii kaunti hii miaka 15 kaunti ya Bungoma imepata shilingi bilioni 150 bilioni na kazi haionekani, 155 bilioni, lakini haionekani hiyo pesa kwa ground. Na anasema tu tunaenda kupeana tu, mtu anasema ajenda yake, ajenda Waluke, nataka kama naenda kufanyia watu wa Bungoma nini? Si ati wewe unapiga tu makofi. Hapana, piga makofi kama amepeana ajenda yake ya development agenda, ndio mpigie yeye kama ni Didmus kura amini, ama mpigie makofi. Lakini kusema ati mimi ati wamama ati mnifunge kwa leso mubebe mimi kwa mgongo, hiyo sio ajenda. Ajenda gani hiyo? Unambeba kwa mgongo, kwani yeye wewe ni bibi yake? Kuna kitu kama hiyo? Hiyo ni kukosa ajenda. Ya pili, ati kusema ati mimi nilienda ati nikashika mama hapa, ati nikashika hapa, ati mama akapoa tu, ati hiyo sio development agenda. We want development agenda, sio kuongea tu vitu ya kitoto kitoto kwa kaunti ya muhimu ya maana kama hii. So Didmus, ukija hapa huo naambia watu what is your agenda? What are you going to do for us in Bungoma County? That's what we want. Mimi na support Tim Wanyonyi. Na Tim Wanyonyi agenda yake, agenda ya Wanyonyi ni factory, anaenda kutengeneza factory ile na ambayo inatengeneza vijana hawa wanapiga kelele hawana kazi ndio wapate employment. Tim Wanyonyi anasema wamama, anataka aone wamama wa Bungoma wameinuka kimaisha na ako na connection kutoka nje, vitu kama hizo. Mabarabara, anaona tumetoka kule barabara haipitiki, na kama gavana hatachukua muda kama hii imechukuliwa na wengine, atajaribu kutengeneza hiyo. Ya pili, mtu aliuliza hapa mambo ya barabara kuwa mbaya. Watu ya Tongaren mko na nafasi kubwa sana.
MP yenu ako kwa komiti ya budget, budget committee. Pesa zote ndio wanakawa inaenda wapi? Barabara yeye anawekanga, tunaona ameweka sijui 10 na ngapi, 20 na ngapi. Barabara haingekuwa mbaya hivyo, inatakana barabara iwe nzuri. Na mtu ya pili mwenye ako kwa barabara, Vice Chair Kenya, huyu ako kwa yeye ndio mkubwa ya barabara hizi zote kwa Kera, Kenya zote. Huyu tunaona kwake amejenga lami juzi ya kwenda nyumbani kwake. Basi mnauliza huyu, mnasema wekeza barabara, wewe wekea wao watu barabara ikae sawa sawa, na isikuje ati unakuja unatembea na vijana hawa wakipiganga kelele, ukienda watu unawabeba wanapiga kelele. Tunataka kaunti ya Bungoma lazima ijengwe economically na inajengwa na gavana yule ambaye anaona mbele na maono mazuri, mwenye ajenda sawa sawa, yule anasema mambo yake kama mheshimiwa, sio mwingine lakini Tim Wanyonyi. Hiyo.
Asante.
Okhalaka okhokenda ta. Okhokesela luwala omundu nyo wela Wele bulamu ta. Nawenya khuleka, leka silindwa, lakini okhokenda oli nende bulamu okhamuleka ta. Wele niye opanganga, sali mwanadamu upanganga tawe. Ese nabele omujumbe bwe Kimilili, ine tamu namba 2, ubona okundi abola ali sesi ndi umwana sendosya ta, but I'm already a leader as a member of parliament. Bandu ba Soisambu Mitua, mwime nenase, mimi nimesema nataka kuwa gavana yenu ya Bungoma. Msimame na mimi, mwambie ule MCA wenu pia asimame nyuma yangu, sababu akikuwa huku anasema mimi ni mzuri, akienda huko nje huko Bungoma anasema mimi ni mbaya. Sasa kama ni kunitukana, ukisema mimi ni mbaya, useme watu yako hapo wakiona, sababu mimi nimekuwa hapa. Bali anano wa musomi senyela khuba omulebe wenywe ta, khubira sendi omusomi ta, senyela khuba omubuya ta, lakini okhoya omanye oli ukhuloka ali wandaye wo papa wo, okhuloka ali umwana wa sengeo, omurende sakhuloka ta. Senda mulinda mwesi wela mwe chikhabi. Okhalaka okhokenda ta. Okhokesela luwala omundu nyo wela Wele bulamu ta. Nawenya khuleka, leka silindwa, lakini okhokenda oli nende bulamu okhamuleka ta. Wele niye opanganga, sali mwanadamu upanganga tawe. Ese nabele omujumbe bwe Kimilili, ine tamu namba 2, ubona okundi abola ali sesi ndi umwana sendosya ta, but I'm already a leader as a member of parliament. Bandu ba Soisambu Mitua, mwime nenase, mimi nimesema nataka kuwa gavana yenu ya Bungoma. Msimame na mimi, mwambie ule MCA wenu pia asimame nyuma yangu, sababu akikuwa huku anasema mimi ni mzuri, akienda huko nje huko Bungoma anasema mimi ni mbaya. Sasa kama ni kunitukana, ukisema mimi ni mbaya, useme watu yako hapo wakiona, sababu mimi nimekuwa hapa. Bali anano wa musomi senyela khuba omulebe wenywe ta, khubira sendi omusomi ta, senyela khuba omubuya ta, lakini okhoya omanye oli ukhuloka ali wandaye wo papa wo, okhuloka ali umwana wa sengeo, omurende sakhuloka ta. Senda mulinda mwesi wela mwe chikhabi.